Nchi kwa sasa, nipo hapa kuwathibitishia kwamba Tanzania kwa sasa imeanza kuwa nchi inayotoa misaada katika sekta ya afya katika nchi nyingine za Afrika. Mheshimiwa Rais mara kadhaa anasema ipo siku Tanzania tutakuwa DONOR COUNTRY. Sasa tumeanza kwa mageuzi ambayo serikali imeingiza katika sekta ya afya. Tanzania imeanza kuwa DONOR COUNTRY kwa muktadha kwamba sasa hivi tumewekeza katika vifaa na hospitali za kisasa, na punde tu tutaona baadhi ya mageuzi hayo kwa kiwango cha nchi kadhaa za Afrika kuanza kuja Afrika, kuja Tanzania kupata tiba. Tumepokea sasa hivi pale Muhimbili katika hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete, katika hospitali yetu ya Moi, kutokana na mageuzi ya vifaa tuliyoyawekeza. Kuna nchi za Komoro, Kenya, Uganda, Burundi. Tunapokea wagonjwa kutoka Rwanda, kutoka Malawi, kutoka Kongo, kutoka Zambia, lakini vile vile mashirika mbalimbali yenye wataalamu hata kutoka Ulaya wanaofanya kazi Tanzania. Kwa mageuzi tuliyoyafanya katika sekta ya afya, mashirika hayo yamesaini mikataba na yanaleta wataalamu wao kutibiwa katika hospitali zetu. Sasa tumeongeza bajeti kwenye sekta ya afya, tumenunua vifaa. Yafuatayo ni sehemu tu ya mageuzi ambayo yanaonekana kwenye sekta ya afya. Kwa mfano, tumeanza kazi kubwa sana, kazi ambayo haijawahi kufanyika ukilinganisha kile tulichokifanya kwa sasa na yaliyofanyika kwa miaka mingi nyuma. Kwa mfano, tumeanza kujenga hospitali za rufaa ambazo zitasaidia huduma za kibingwa na za kisasa. Tunajenga hospitali za rufaa katika mikoa 7, lakini mwaka huu tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 105 kujenga hospitali 67 za wilaya. Sasa niwape tu takwimu. Unapozungumzia mwaka huu tunajenga hospitali 67 za wilaya, angalia takwimu za miaka 50 iliyopita. Tangu nchi hii ipate uhuru, tumefanikiwa au tuna hospitali za wilaya 77 nchini kwa miaka 50. Lakini ndani ya mwaka mmoja tunakwenda kujenga hospitali 67, fedha zipo na zimeanza kutoka na kazi imeanza. Lakini vile vile tunashusha huduma za afya chini kabisa kwa wananchi katika ngazi ya kata. Kule tunajenga kitu kinaitwa vituo vya afya, na hivi vituo si kwa kweli baadhi yenu mnafahamu, hapa Geita pia tumejenga vituo kama hivi, vipo vya mfano, ni vituo vya kisasa kabisa, vinakuwa na wodi za wazazi ili kupunguza vifo, lakini vile vile ni vituo ambavyo vinawekewa vifaa vya kisasa vya upasuaji. Sasa kwa mwaka uliopita tulijenga vituo 210 katika mikoa, wilaya na kata mbalimbali nchini. Sasa angalia, tulikuwa katika historia ya nchi hii tangu tupate uhuru tulikuwa na vituo vya afya 115 nchini, lakini katika kipindi cha mwaka mmoja kwa kutumia kutoa fedha zaidi, kuhakikisha usimamizi na uwajibikaji na kuhakikisha kwamba thamani ya fedha ya serikali inapatikana katika manunuzi ya vifaa. Katika mwaka mmoja tu uliopita tumejenga vituo 210 vinavyozidi vituo vilivyojengwa kwa miaka yote 50 ya uhuru. Kwa tunaposema serikali yenu ipo kazini, kwa kweli ipo kazini kweli. Sasa huu ni mfano wa mashine mpya ya kisasa ya MRI iliyofungwa katika hospitali ya mifupa ya Moi. Mnafahamu miaka miwili iliyopita tumewekeza sana kwenye hospitali ya Moi, lakini wagonjwa wengi walilazimika kwenda kupimwa nje kwa sababu ya ukosefu wa kifaa hiki muhimu katika upimaji. Kwa hiyo mwaka huu tumeinunua, imeshafungwa na inaanza kazi. Pia sio tu katika maeneo hayo ya MRI tumewekeza, tumenunua serikali x-ray za kisasa zinaitwa x-ray za kidijitali. Wakati unapimwa, daktari anaona kwenye kompyuta na ana uwezo wa kuwasiliana na madaktari wengine walioko hata nje ya hospitali pale, akaweza kujua tatizo la mgonjwa na kumpatia tiba ya haraka. Hizi ni x-ray za kisasa tumezifunga pale katika hospitali yetu ya Moi na zinapelekwa katika hospitali mbalimbali nchini. Lakini tumewekeza pia kwenye CT scans.
Hii ni mashine nyingine muhimu sana na ya kisasa. Tumezifunga katika hospitali kadhaa nchini, zinapelekwa Bugando, zinapelekwa Muhimbili, zinapelekwa Moi, na tuendako katika zile hospitali kadhaa za rufaa nako tutaendelea kuzipeleka. Kwa hiyo hayo ni mageuzi ambayo yanashadidisha kinachotokea kwenye sekta ya afya.